Kulala pamoja ndio nikufungue kizazi.
Nikufunga kizazi. We, ndukarugirie kanua.
Tigũkũrũgĩria kanua, aca twĩ barabara.
Ndukandugirie kanua.
Rehe thimũ.
Kwenda kabisa. Ndikana gũgũthe. Tathie. Kubali kabisa, hautawahi rudia. Sababu hautakuwa kwangu.
Nitajirekebisha.
Hakuna shida, lakini ukiwa kwenu.
Sasa unataka iishe tu hivyo?
Sasa itaishaje?
Wewe umesema mwenye alimsurutisha ni nani?
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mama Mary,
Yes.
umeniita hapa. Ulinipigia simu nikashika. And najua hata hukuwa unafikiria nitashika simu yako.
Eh.
Nikashika. Kaniambia unataka tupatane tuongee. Na kwa sababu sikutaka hii maneno iwe police case. Sikutaka ipite hapo. Because ita involve mtoto wangu. Sasa nataka kujua Mary ni mtoto wa nani? Mary nimemlea, mimi nimemuona tangu siku ya kwanza. Eh? How comes nasikia ati si mtoto wangu? Hizo stories zinaingilia wapi?
Acha nikwambie Baba Mary, niko na past yangu.
Hata mimi niko na yangu.
Na yangu najua hujui.
Na yangu mimi najua yote. Nikikuoa Mary mwenye ulizaa na yeye bado ulikuwa unalala naye kwa kwangu ama ilikuwa aje?
Acha tu nikwambie. Na wacha nifungue moyo wangu kuanzia leo. Mimi nilikuwa nimeoleka kabla hujanioa, kabla hatujapatana. Na nilikuwa nimeolewa na mwanaume Mkikuyu wanaita, na hata sikuishi na yeye kwa muda mrefu.
Kuna mahali unanichanganya. Haukuishi naye kwa muda mrefu.
Hivyo
Na kwa simu yako niliona bado unalala naye.
Ulikaa naye kwa muda gani?
tulikaa na yeye tu miezi 5.
Miezi 5.
Eh.
And ukiangalia au kuona ni vizuri uniambie ulikuwa umeolewa? Ni nini yangu yenye haujui?
Hakuna kitu hujaniambia.
Hakuna kitu sijai kuambia, si ndio? Hata mwenye nimewahi kuwa na yeye nimewahi kuambia huyu tulikuwa na yeye na tukaachana, hiyo story ikaisha. Mimi yako nikikuuliza ukaniambia aje, utaniambia tu siku moja. Hiyo siku moja hata haikuwa ifika. Ni Mungu tu alifanya nikaona hizo message. Si ni kweli?
Eh.
Sasa
Eh.
Mary si wangu. Aje?
Acha nikwambie hivi. Huko kwenye nilikuwa nimeolewa hiyo miezi 5. Nilitoka huko nikiwa na mimba ya miezi 2 tu. Sasa wakati ulianza kunichumbia, nikaona tu hakuna haja tu nikuambie kwa sababu nishakupenda na tumeingilia mpaka mapenzi.
Kwa sababu
So ulikuwa na mimba ya miezi 2 ya
na
Sasa huyo msichana Mary.
Mary.
akizaa aliniambia aje ati ni alireba huyu. Alireba.
Wewe ulikuwa ushajua that Mary ni mimba yako.
Mimi nilikuwa najua ni mtoto wangu mimi. Sasa nikiambiwa ni alireba, daktari kwenda pale ananiambia mtoto ako sawa, aende nyumbani, hakuna haja ya kuwekwa kwa nursery. Kama mimi niona miezi 8, miezi 7 mtoto mko na yeye amepatikana. Si anafaa kupelekwa kwa nursery? Daktari anatuambia mtoto ako sawa. Mimi nikashindwa, mtoto ako sawa miezi 7 hapelekwi nursery. Mimi nikasema mtoto ni Mungu tu amenihurumia. Sababu si ati niko na pesa. Siko vile mzuri. Lakini yeye anaona, unajua sometimes ni chungu kulea mtoto ukifikirianga ni wako, wakati umesomesha, umefanyia kila kitu, ndio unaambiwa ati mtoto si wako. Ndio unakuja kuambiwa hata mtoto ile maneno amefanyiwa bila idhini yako, bila kujua, kinyume nyume tu. Mama.
Naam.
So hii miaka yote tumeishi na wewe, hakuna hata siku moja tumeiona ni vizuri tu niambie, si ndio?
Sikuwa nataka kukuumiza moyo. Nilifanya tu at least ufurahi
Sasa wewe umetahiri
kupata mtoto mwingine. Hapana. Katika mila yetu hairuhusiwi.
na hairuhusiwi, hata kwetu hakuruhusiwi kutahirisha mtoto wa msichana. Ukaona ni vizuri utahirishe mtoto wangu.
Hata sio mimi sana.
Ni nani?
Babake mzazi ndiye amenisurutisha.
Babake mzazi. Na mbona hukuwahi niambia? Umewahi niambia bado mnakuanga pamoja? Ningejua.
Hata sikuwahi kukuguzia.
Umesema ni nani mwenye alimsurutisha?
Babake mzazi.
Babake mzazi.
Wewe nani alikuforce?
Ni mama alinilazimisha, akaniambia ni muhimu.
Muhimu na nini? Yaani hii
Wewe umesema ni babake mzazi, si ndio? Na yeye anasema ni wewe. Ni nani anadanganya hapa?
kuna venye najaribu kufikiria hii maneno, na nikikuja hapa sikuwa nafikiria ati kuna venye itakuja damu yangu ianze kuchemka nikasirike. Sitaki. Sitaki. Hata yeye mwenyewe anajua nikikasirika venye naweza fanya. Huyu nimewahi mpigania karibu ni uawe. Huyu ni kweli?
Kabisa.
Na hukuona, yaani ndani yako hauna utu. Hauna,
Hata sikuwa nafikiria inaweza fika mpaka pahali hapa.
na bado mnalala na yeye hata saa hizi, hata wa leo. Saa hizi nikikuita malaya unaweza kasirika. Unaweza kasirika. Mwanamke wa bwana wawili, huyo ni malaya. Unajua hivyo?
Haki usinitusi.
Sikutusi. Hiyo ndio jina. Yaani hiyo ndio jina naweza kuita mzuri. Inakufaa.
Samehe tu.
Mimi na huyo bwana wako mwingine. Si hata wewe angekutahirisha. Ungetahiri tu.
Sasa wewe analala na mtu mwenye hajatahiri, anaona mtoto wake ndiye mzuri sana atahiri, si ndio?
Alisema kwa sababu ni damu yake.
Yeye
Ako na sheria juu ya maisha yake.
analala na mtu mwenye hajatahiri, si ndio?
Mimi ni kukataa, nilikataa.
Ukaona upeleke mtoto.
Ukaona mtoto ndiye mzuri, hata kataa.
Hata sio mimi.
Na ukamwambia asijaribu kuniambia.
Ni yeye.
Ni yeye nini? Akiwa nani kwa maisha yako?
Akiwa kama baba mtoto.
Baba mtoto.
Ndio.
Mimi ni nani?
Bwanangu.
Bwanako. Si babake.
Ni babake.
Aje? Sasa mimi na yeye nani baba mtoto?
Ni yeye, si wewe.
Si mimi.
Ndivyo.
So mimi ni bwanako, si babake. Eh? Mi hafai kuniita babake, si ndio? Anafaa kuniita aje?
Sasa unajua umekuwa tu baba kwa sababu mpaka kumlea umemlea.
Nimekuwa tu hapo. Just by the way. Nikuwe tu hapo, si ndio?
Hapana. Bado nakupenda.
Haunipendi? Kama unanipenda ungeniambia maneno kitambo. Si hakuna siri ungewahi nifichia. Ni siri gani nakuanga nayo kwako mimi?
Hakuna.
Nilifikiria nimeoa rafiki yangu. Nilifikiria nimeoa ati mtu mwenye naweza aminia roho yangu. Na kuaminia wewe unakuwa shetani mkubwa sana.
Sitawahi rudia tena.
Na kweli kabisa na ni sawa.
Haitafanyika tena.
Hapo nimekubali kabisa hautawahi rudia. Sababu hautakuwa kwangu.
Nitajirekebisha.
Hakuna shida, lakini ukiwa kwenu.
Sasa unataka iishe tu hivyo?
Sasa itaishaje?
Wewe umesema mwenye alimfusurutisha ni nani?
Babake.
Babake.
Na mimi ni nani?
Wewe ni nani alikuforce?
Mama.
Ni nani ana blame? Ni nani
Nani mbaya kati yenu?
Mbona yeye hataki kukubali makosa yake?
Hebu ongea ukweli. Hebu funga huo mdomo.
Unakataa makosa yako kwa nini?
Sikukatai.
Umesema
Nani?
Hebu funga huo mdomo.
ungekubali makosa yako ni wewe
Kwa nini hutaki aongee ukweli?
Mary, hebu nyamaza.
Hebu nyamaza. We. Hebu ongea.
umeniharibia maisha mimi, ukafanya niende huko nitairishwe na wewe hujatairishwa. Kama unanipenda sana na kama unapenda dadi venye unasema, ungekubali kuwa na urafiki na baba yangu ya kwa kwanza. Ungeachana tu na yeye na utosheke na mimi. Kama Mungu ni yeye hupeana mtoto, si eti mambo na mila sijui nini. Hapo mama ulinikosea.
Lakini si hata wewe ulifurahi kujua babako.
Mi hata simpendi, hata yeye si babangu. Hata wa leo simtambui kama babangu, juu yeye si babangu. Hata hajai kuwa hapo kunilea, kunisomesha.
Mimi sikuwahi fikiria nitaoa mchawi.
Mi najua huyu
Sikuwahi fikiria nitaoa malaya. Hiyo haikuwa imeingia.
Akiwacha kunitusi mbele ya mtoto.
Sikutusi.
Si basi upime maneno yako.
Mimi nitaongea tu kweli. Anichukie anipende. Mimi nitakwambia kweli.
Hata kama.
Peupe mchana. Mimi kitu ya kwanza siwezi kaa na malaya kwangu. Siwezi.
Sasa unataka mwisho mwisho kuwe vipi? Wewe ndio tegemeo langu.
Tegemeo lako niko kwa bwanako.
Na ni nani alikuwa amepanga kukuoza? Another question.
ni baba wangu wa kwanza.
Sasa hata mtoto wangu anaolewa bila mimi kujua, ametafutiwa hadi mzee. Mzee, si ati ni kijana, mzee, na ni kutafutiwa bila yeye kutaka, bila mapenzi yake.
Mimi ningetamani sana hata upate mtoto wako mwewe mwenyewe.
Lakini siwezi pata. Yeye alikuwa na tahiri ndio ati anifungulie mtoto. Na wewe unapayuka unafungua mdomo hivi mbele ya watu ati siwezi pata mtoto, na shida ni kwako.
Nilikuwa nataka nifunguliwe tu.
Unafungua mtoto hivi kama mashini ya bao. Siwezi pata mtoto. Unafunguliwa, enda akakufungue.
Now that ulifunguliwa, umepata mtoi?
Bado sijafanikiwa.
Na shida ni mimi.
Bado shida ni mimi.
Mimi niliona shida ilikuwa kama ni wewe, lakini sikuwa ninajua.
Shida ni mimi venye ulisema. Nitaoa mwingine nione kama nitapata mtoto.
Sasa unataka tuwe mabibi wawili?
Saa hata uko na bwana wawili. Si uko na bwana wawili?
Nataka kujilipishia.
Hata mimi naweza oa bibi ya pili. Niwe na bibi wawili.
Hebu kumbuka kwenye kote tumetoka haki.
Ni mbali sana. Nakumbuka hiyo yote na ndio maana naumwa. Inaniuma sana. Sana sana sana. Nikikumbuka ile mengi tumefanya pamoja. Ukijua uko na bwana mwingine wewe.
Nisamehe kwa yote.
Nimekusamehea, lakini si kwangu. Kwangu haurudi.
Unajua Baba Mary, mimi before you make any decision niliwaambia mtu mwenye anaweza umia ni mtoto, lakini huyu si mtoto, ni mtu mzima already.
Ni mtu mzima. Kama anatafutiwa bwana,
Kama amepanga kuozwa, kama alikuwa ametafutiwa bwana already,
ni mtu mzima.
sitaki kuongelea vibaya Maria ama Mary, lakini before tumjudge ama before tukujudge ama ni wajudge ni wote, ile namba ulinipatia your dad, wewe mwingine, nilimpigia simu and akaniambia that anafaa kukua hapa. Me, I want us to tujue mbivu na mbichi. I confirm whether anakuja ama hakuji. Kama anakuja at least tujue hizi mambo zote, ni huyu alisema ama ni huyu alisema, venye kulienda, we know how it is. Nipatie dakika moja tafadhali.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.